Welcome to Luqman_Tv, Wisdom Beyond Scope. Luqman TV.
Jambo ambalo kwamba tunalielekeza kwa siku hii ya leo ni kuhifadhi ndimi zetu. Ikiwa tutazungumza, tuzungumze yale ambayo kwamba yana mwongozo katika dini, yana mwongozo katika dunia yetu, vile vile yana mwongozo katika akhera yetu. Jambo la pili, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuhifadhi mikono yetu, kuhifadhi mikono yetu ni maana tujichunge, tuyachunge mikono yetu, tuyahifadhi mikono yetu kuchukua au kupora au lolote lile ambalo kwamba litumika mkono, ili tusifanye ambalo kwamba linaingia katika haramu, tusifanye ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haliridhii. Tusitumie mkono wako au tusitumie mikono yetu katika kuwadhalilisha watu. Usimpige mwenzako, usimdhulumu mwenzako kupitia mikono yako. Haya ndio mambo mawili ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alielezea, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu ni yule ambaye kwamba atawasalimisha, bimaana atawaweka amani, watakuwa na amani Waislamu wenzake kutokamana na ulimi wake, vile vile kutokamana na mikono yake. Kuzungumza jambo zuri, lakini wataka kuzungumza nini? Wataka kusema nini? Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema katika hadithi, idha aradta an taf'ala amra fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdhi wa in kana sharra fantahu, bimaana utruku. Pindi utakapofanya jambo lolote, wataka kusema, wataka kufanya, hujaingia katika kulitenda lile jambo, basi ni juu lako kulifikiria hilo jambo. Vipi hili jambo nitakalifanya vipi? Litakuwa katika msururu, litaongoza watu? Je, litanufaisha watu? Ikiwa utaliona kuwa hili jambo nikilizungumza watu itakuwa nimewaongoza, basi famdhi, lile jambo kama lile lifanye. Utakapoona kuwa lina manufaa, lina faida kwa watu, lina faida katika nchi, lina faida katika ulimwengu, basi lizungumze jambo kama lile. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa in kana sharra, na pindi utakapolifikiria lile jambo kuwa hili nikizungumza nitatetesha watu, hili nikizungumza nitagombanisha watu, hili nikizungumza nitagombanisha viongozi, basi jambo kama lile fantahu, bimaana usilifanye, achana nalo, kwa sababu itakuwa umeingia katika kugombanisha watu, kuweka fitna katika nchi, au kuweka fitna katika jamii, au kuweka fitna katika ulimwengu mzima. Kwa hivyo nasaha kubwa, waumini wapendwa au wasikilizaji, ni kuchunga ndimi zetu na ni kuchunga viungo vyetu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku. Tuvitumie katika njia ambayo kwamba ni mzuri, njia ambayo kwamba itaridhisha, sio njia ambayo kwamba itakuwa ni ya kufitinisha wala kuleta ugomvi katika hii nchi yetu au katika dunia yetu. Mpaka hapa, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana birahmatika ya arhamar rahimin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.